Na tukirejea hapa Marekani, kufungwa kwa baadhi ya idara za serikali nchini hapa kunaendelea huku Rais Donald Trump na viongozi wa bunge wakibishana kuhusu masuala ya usalama, wakati athari nyingine za kufungwa huko zikianza kujitokeza katika uchumi na huduma muhimu nchini. Mwamoyo Hamza na ripoti kamili kutoka chumba chetu cha habari.
Leo ikiwa ni siku ya 26 tangu kufungwa kwa baadhi ya idara za serikali hapa Marekani, kuna dalili chache za mapatano, huku Rais Donald Trump na viongozi wa bunge wakibishana kuhusu masuala ya usalama katika eneo la kusini kwenye mpaka wa Marekani na Mexico. Senator Republican Lindsey Graham, mmoja wa waungaji mkono mkubwa wa Rais Trump, anasema ana matarajio kuwa wabunge wa pande zote wanaweza kumaliza mzozo huo na kufungua idara za serikali wakati bado mazungumzo zaidi ya usalama wa mpakani yakifanyika.
There's a growing group of senators on the Democratic side.
Nadhani kuna kundi la maseneta walioko upande wa Democratic ambao hawaungi mkono mawazo ya Spika Nancy Pelosi. Unapata dola 1 ya ukuta alafu basi. Kuna Wademokrati wengi wanaotaka kumsaidia Rais Trump kufikia vipaumbele vyake kama watapata kitu kipya. Kwa hiyo nina matumaini katika saa 24 zijazo kutakuwa na kundi la Warepublican na Wademocratic ambao watamsihi rais kuungana nao na kutoa wiki kadhaa kulifanyia kazi hili na kuona kama kutakuwa na uwezekano wa matokeo ndani ya Seneti.
Lakini haiko bayana kama pande zote zitakubaliana na Trump ambaye amesema Jumatatu kuwa hayuko tayari kupokea mapendekezo yoyote ya kufungua serikali bila fedha za kujenga ukuta.
Get it solved. I don't want to just.
Nataka hili litatuliwe. Sitaki kuchelewesha, nataka litatuliwe.
Kiongozi wa Wademokrati walio wachache katika baraza la Senate, Chuck Schumer, anatoa wito kwa kiongozi wa walio wengi katika baraza hilo Mitch McConnell kuruhusu upigaji kura wa sheria ambayo tayari zimepitishwa na bunge la wawakilishi kufungua idara za serikali. Habari mpya ni kwamba wachumi wa White House wanasema athari kwa uchumi wa Marekani umefikia mara mbili ya vile walivyofikiria. Na leo pia kamanda wa kikosi cha pwani katika jeshi la Marekani ametuma ujumbe kwa askari wake kusema kwamba hawatapata mshahara wao wa wiki ijayo. Leo White House imealika kwa siku ya pili mfululizo kundi mchanganyiko la wabunge wa Republican na wa Democrat kwa chakula cha mchana, lakini kama ilivyotokea jana, inawezekana wa Democrat wasihudhurie kwa sababu wa Democrat wanaona hili ni jaribio la kuwagawa ili wadhoofike katika ari yao, kwa sababu viongozi wa Democrat Nancy Pelosi, spika wa bunge, na kiongozi wa Democrat katika baraza la Senate Chuck Schumer hawajaalikwa katika chakula hicho cha mchana.